Sema mama, mbona kila nikitaka kukojoa mkojo unatoka? Sema labda kwa sababu ya nani ya kufanyiwa hiyo njia waliokuongeza, lakini utakaa sawa.
Mhm. Mm.
Tulikaa pale siku mbili tatu, lakini naona ile hali iliendelea kuwa vile vile.
Mhm. Mhm.
Baadaye sasa wakaturuhusu pale hospitali, wakatuambia turudi nyumbani, huku mkojo ukiwa unaendelea kutoka.
Mhm. Mhm.
Tulivyorudi nyumbani, baadaye nikajisikia tena kama tumbo linauma.
Mm.
Nikamwambia mama, najisikia tumbo kuuma. Akaniambia tutaenda hospitali.
Mhm.
Kwenda hospitali nikasafishwa kizazi. Nilivyosafishwa kizazi, tayari mkojo sasa ndio ukawa kama umefunguliwa sasa, ukawa unatoka sana.
Mhm. Unatoka.
Baadaye wakaturuhusu pale, tukarudi nyumbani. Kurudi nyumbani tukasikia kwamba Muhimbili wanaweza kutibu hilo tatizo.
Mm.
Tukaenda Muhimbili Dar es Salaam. Nikatibiwa, lakini bado nikafeli, mkojo ukawa bado unaendelea kutoka.
Yaani kutokea Dodoma mpaka kufika Muhimbili, lakini kwenda kutibiwa bado ikashindikana.
Bado ikashindikana.
Mhm.
Tukarudi.
Mhm.
Na baadaye tulivyorudi tukaenda hospitali nyingine tena ambayo ni CCBRT Msasani.
Mhm. Mhm.
Kwenda pale nikuta dokta huyo mzungu akawa ameshaondoka.
Mhm.
Wale madaktari ambao walikuwepo pale walinipima wakasema hili tatizo ni kubwa, sisi hatuwezi.
Mhm.
Itabidi usubiri daktari atakuja mwezi wa 9.
Mhm.
Nikiangalia kipindi hicho ni mwezi wa 3.
Mm.
Nikae hivi mpaka mwezi wa 9, tukaamua kurudi nyumbani.
Changamoto. Mhm.
Tulivyorudi nyumbani tukawa tunasikiliza redio, tukasikia kwamba hospitali ya Bugando Mwanza wanatibu hili tatizo.
Mm. Mm. Mhm.
Wazazi wangu hawakukata tamaa.
Ukatoka tena Dodoma kwenda Mwanza.
Nikatoka Dodoma kwenda Mwanza, kaenda Bugando.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa mimi na kakaangu.
Mhm.
Kufika Bugando, yani nilikuwa naogopa sana.
Mm.
Nikasema hivi mimi huyu Mungu kanipa tatizo gani?
Mhm.
Mimi naona nafia huku, maana nimefika sehemu ambayo hata ndugu yangu mmoja hajawahi kufika.
Mhm.
Basi lakini tulivyopokelewa sikuweza kuamini.
Mhm.
Wale manesi nao pia walikuwa yani watu wa imani sana na watu wanaotoa faraja nzuri sana.
Mm. Mhm.
Waliweza kunifariji, baadaye wakanipeleka wodini.
Mhm.
Kwenda wodini nilikuta wenzangu wengi mno.
Mhm.
Basi nilivyoona wenzangu nao wana tatizo kama la kwangu nikafarijika moyoni.
Mhm. Ukaanza kupata moyo, ukasema yani msiba wa wengi ni sherehe.
Nikasema da, kumbe wapo wenzangu wenye tatizo kama hili.
Mhm. Mhm.
Basi kumbe na mimi nitapona.
Mm.
Nikatibiwa pale, lakini sikuweza kupona.
Mhm.
Nikaambiwa nirudi nyumbani, nikae miezi 3, nirudi tena hospitali.
Mhm.
Karudi nyumbani, kakaa miezi 3, nikaenda tena nikatibiwa, lakini bado sikupona.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikarudi nyumbani tena.
Mm.
Kurudi nikakaa tu, nikasema sasa kwa sasa hivi sitaenda sehemu nyingine kutibiwa, bora nikae hivi kwanza.
Mm. Ukawa sasa umefikia mahali umekata tamaa kwa sababu umehangaika kote lakini hujapata matibabu.
Nikasema hapa basi bora tu nifanyeje, nipumzike kwanza.
Mm. Mhm.
Baadaye nikasikia tena kuna dokta bingwa anakuja Dodoma, hospitali ya mkoa.
Mhm. Mhm.
Nikasema hebu ngoja niende Dodoma.
Mm.
Nikaenda Dodoma, nikatibiwa, lakini bado haikunisaidia.
Na muda wote huo wewe unaendelea na hali hiyo hiyo, hauwezi kutoka wala nini?
Mkojo siwezi kukojoa hata kidogo.
Mhm. Na ulikuwa na imani gani yani wakati huo ukiwa unaendelea na hiyo hali?
Mimi kwa kweli nisidanganye tu, niseme ukweli wa Mungu, nilikuwa tu nakubali kwamba nimerogwa.
Mm. Na ukuhangaika ile na kwenda kwa waganga na vitu kama hivyo?
Niliamini. Wazazi wangu walihangaika tu sana, walienda kwa waganga kienyeji wakanipa dawa.
Mhm. Mhm.
Sehemu nyingine tukaenda na kuku kabisa, wakasema huyu mganga ndo bingwa, akishatengeneza hiyo dawa mkojo hautatoka.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini bado haikusaidia.
Mhm. Mm.
Basi kwenda Dodoma pale nikatibiwa, lakini tatizo likawa pale pale.
Mhm. Bado likaendelea. Mm.
Nikarudi. Nilivyorudi pale nyumbani nikakaa, nikasema sasa hivi bora nipumzike, siendi kokote.
Mhm. Mhm.
Baadaye tena nikaja kupata moyo mwingine tena, nikasema ngoja niende Berega, hospitali ambayo ipo mkoa wa Morogoro.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaenda kwenda kule nikatibiwa. Dokta akanithibitishia kwamba Hilda, hiyo operation ni ya mwisho.
Mm.
Sahau mateso yote uliyopitia. Hii hapa ni ya mwisho, hutoweza tena
Mhm. Kupata hiyo tatizo.
kupata hilo tatizo.
Mhm.
Kaniambia utakaa na mpira siku 21, ukishatolewa utakuwa uko vizuri.
Mhm.
Lakini ile siku niliyotolewa mpira, mkojo ndo kwanza yani ukazidi.
Mm. Yaani ukaongezeka zaidi ya pale sasa.
Yani ukaongezeka zaidi ya mwanzo.
Mhm.
Nikasema sasa mimi sioni sababu hata ya kurudi nyumbani hapa, ni bora nijiue.
Mhm.
Yaani bora hata nipotelee mapolini huko. Sioni hata sababu ya kurudi nyumbani.
Mhm.
Nilikuwa na dadangu kule hospitali.
Mhm.
Dadangu kweli niliweza kumchanganya, maana mgonjwa nimecharuka, sitaki kurudi nyumbani.
Mhm.
Kasema mimi nikienda nyumbani kule ndiko waliko niloga.
Mm.
Alafu tena ndo hivi kila
Alafu nirudi tena huko. Mm.
nakotibiwa siponi. Kwa hiyo hapa mimi bora tu nipotelee huku huku.
Mhm. Mhm.
Dadangu alifanya mawasiliano na mjomba wangu ambaye anaishi kijiji kingine.
Mhm.
Mjomba akatuma pikipiki wakaja kunichukua.
Mhm.
Nikaenda kukaa kwa mjomba.
Mhm.
Baadaye nilikaa kwa mjomba, nikamwambia mjomba, mimi nataka nirudi nyumbani.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikarudi nyumbani.
Mhm.
Nilivyorudi nyumbani nikamwambia mama, mimi sitaweza kukaa hapa.
Mm.
Mimi nataka niwe na maisha yangu, nataka nijitenge.
Mm.
Maana kwanza ninavyosikia maneno ya humu mtaani, mimi
Mm. Ukawa umejichukia na umechukia eneo hilo.
najichukia, kwa hiyo bora nitoke kabisa.
Mhm. Mhm.
Mama yangu aliweza kukodisha mashamba, akanipatia hela, nikaenda kijiji fulani ambacho ni mjini kinaitwa Kibaigwa.
Mm. Mhm.
Nikaenda huko, kwenda nikaanza maisha yangu ya kupanga na kuanza kufanya biashara nikiwa na tatizo.
Mhm. Mm. Mhm.
Baadaye hali ya biashara ikawa mbaya.
Mhm. Yaani ulikuwa unafanyaje sasa biashara na huku changamoto hiyo unayo?
Changamoto hiyo ninayo sasa kwa sababu ni ya miaka tayari nikawa nimeshaizoea.
Mm.
Naweza tu kujistiri vizuri, navaa nguo zangu vizuri.
Mm.
Mtu mwingine hawezi kujua kama mimi nina tatizo hilo.
Una tatizo. Mm.
Ila mimi moyoni ndo najua niko hivi. Kwa sababu watu wengi wakawa wameamini kuwa nilishapona kulingana na mzunguko niliozunguka mahospitalini.
Mhm. Mm.
Kwa baadaye nikaenda kwa kaka yangu, nikamwambia kaka, mimi hali kule ngumu ya biashara.
Mm.
Hebu naomba nitafutie vibarua vya kulima kwenye mashamba ya watu ili niweze kupata riziki.
Mm. Mm.
Kwenda kaka akasema, sasa mbona mdogo wangu vibarua sasa hivi watu bado hawajaanza?
Mhm.
Bado hawajaanza kulima. Nikamwambia sawa, basi ngoja tusubiri.
Mm.
Baadaye ndo nikaja kusikia wifi yangu ananiambia, wifi, kuna mchungaji mmoja anaitwa Mchungaji Amosi anatafuta watu kama wenye tatizo lako.
Mm. Mhm.
Nikamwambia twende kwa huyo mchungaji.
Mhm.
Tukaenda kwa huyo mchungaji. Kwenda kwa huyo mchungaji alinitia moyo sana baada ya kumwambia mimi nina tatizo hili.
Mm.
Alinitia moyo, baadaye akaniambia ipo hospitali ya Arusha ambao wanaweza kutibu hili tatizo.
Mm. Mhm.
Kipindi hicho sasa ilikuwa ni Seliani, Ngaramtoni ya juu.
Mm. Mhm.
Basi nilikubali kwenda kutibiwa kule Seliani.
Mhm.
Kwenda kule tatizo likawa bado.
Mm.
Nilifanyiwa pale operation lakini sikuweza kupona.
Mhm.
Nikarudi nyumbani.
Na huko unazunguka kote na nasikia unafanyiwa tu operation, unafanyiwa operation. Mhm.
Nafanyiwa operation kote.
Mhm.
Basi nikarudia tena sikuweza kupona.
Mhm.
Nikasema da, mimi sasa naona nimeshindikana.
Mm.
Na muda wote huo nao hangaika na matibabu, sio kwamba naenda hospitali niko peke yangu, na watafuta na wamama wenzangu kwa vijijini wenye matatizo kama la kwangu.
Mm. Mm. Kwa hiyo ulikuwa ukienda unasema sasa mimi siendi kufa mwenyewe, bora niende na wenzangu.
Naenda na wenzangu, nikienda kule wenzangu tunatibiwa wote, wenzangu wanapona, mimi narudi hivyo hivyo.
Mhm. Na ulikuwa unajisikiaje sasa kwa sababu unaenda na wenzio wana changamoto kama ya kwako, lakini wao wanapona, wewe hauponi?
Nilikuwa tunajisikia vibaya, lakini baadaye nikawa namuomba Mungu, namwambia Mungu, wewe ni Mungu unayeweza yote, kwako hakuna lisilowezekana.
Mhm.
Kama umeweza kumponya Neema, umeweza kumponya, yani ni wengi ambao niliowaleta wakawa wanapona.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa nikawa nataja kwa majina, hata mimi ipo siku moja utafanyaje, utaniponya.
Mm. Mhm.
Basi niliendelea kujipa moyo tu kwa aina hiyo.
Mm.
Baadaye nikaja kusikia yule mzungu aliyekutibu kule Seliani anajenga kituo Ngaramtoni ya chini ambayo ni Maternity Africa sasa.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Nikaweza kuja hapa.
Mhm.
Nilivyokuja nilitibiwa.
Mm.
Hiyo hapo nazungumzia operesheni ya 10 niliyofanyiwa sasa Maternity Africa.
Mm. Wewe mwenyewe unafanyiwa operation zote hizo?
Operesheni 10.
Mhm.
Nikatibiwa hiyo operesheni ya 10.
Mhm.
Nilivyotibiwa bado haikunipa mafanikio.
Mhm.
Dokta mwenyewe alikuwa anafadhaika sana moyoni.
Mm. Amekata naye tamaa sasa.
Yaani anasema kwa nini, mbona ninawatibu wagonjwa wengi wanapona, Hilda imekuwaje?
Mm. Mhm.
Basi nikawa nimekata tamaa, lakini alikuwa ananitia moyo sana.
Mhm.
Baadaye nikarudi nyumbani, nikarudi tena kwa operesheni ya mwisho.
Mhm.
Hiyo ambayo ndio ilikuja kubadilisha historia ya maisha yangu.
Mhm.
Ilikuwa operesheni ya 11.
Mhm.
Nilivyofika hapa, niliweza kufanyiwa vipimo vyote, na siku ambayo nilipangiwa kufanyiwa operation, dokta alikuja asubuhi wodini.
Mhm. Mm. Mhm.
Akaniambia, Hilda, leo sijalala, nimelala nikiombea operation yako iende vizuri.
Mhm.
Nikamwambia namshukuru Mungu, Mungu atafanya.
Mhm.
Basi nikaenda kufanyiwa operation. Nikakaa na mpira siku 7. Ile siku ya 8 nilivyotolewa mpira, nilikutana na kitu cha tofauti sana ambacho sikuamini maishani mwangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilivyotolewa mpira, niliona sikuweza kulowanisha pale kitandani.
Mhm.
Dokta akaniambia kunywa maji, nikanywa maji. Sikuweza kusikia mkojo.
Mhm.
Nikatulia pale kitandani nikimtafakari Mungu, hivi ni kweli au naota?
Mhm. Unahisi kama vile sio kweli.
Yani nahisi kama sijui.
Mhm.
Baadaye nikasikia mkojo umenibana.
Mhm.
Nikanyanyuka nikaenda chooni nikakojoa.
Mhm.
Yaani hapo sijiamini amini.
Mm. Unaona kama sio kweli, bado unajikagua hivi kweli?
Hivi ni kweli?
Mm.
Nikarudi kitandani.
Mhm.
Nesi akaniambia kunywa maji tena.
Mm.
Nikanywa maji.
Mhm.
Nikaona mkojo tena umenibana, nikaenda kukojoa.
Mhm.
Oh, nikasema asante Mungu.
Mm.
Umenitoa kwenye changamoto ambayo yani kwanza sielewi nielezeje.
Mhm. Mm.
Maana ni mtu fulani ambaye kama alikuwa kwenye kifungo, yani gerezani amefungwa, sasa ndo amefunguliwa, yuko huru.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa kweli ile siku ilikuwa siku mpya kwangu.
Mm. Mhm.
Na mpaka sasa ninavyomtafakarigi Dr. Brown, machozi yangu kwa kweli huwa yanatoka.
Mhm. Mhm.
Maana yani naishiwa tangu, yani naona kama ndo Mungu wangu aliyeniweka hapa.
Mhm. Mm.
Maana ilikuwa dakika 5 nyingi naweka kitenge kizima au kanga nzima inakuwa imelowana chepe chepe tena nabadilisha.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini kwa sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu, na bado naendelea kuwashuhudia wamama wenzangu wasiendelee kukaa majumbani wakiogopa kutibiwa.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Yaani napenda kuambia kwamba wasiogope,